Bana, hizi ni video ambazo kiukweli kabisa siku ya jana video hizi zimeongelewa sana huko Instagram na kila mmoja ameshangazwa na anaamini kabisa kumbe mapenzi ya kweli bado yapo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Juma Jux tayari amepitia na watu wengi walihisi labda pengine Jux hawezi kupata mwanamke mwingine ambaye atampenda kama vile ambavyo Vanessa Mdee amempenda, na Juma aliumizwa sana Vanessa Mdee na vitu kama hivyo, lakini Juma aka move on na akapata dada mwingine anaitwa Karen, na kwa bahati mbaya sana hawakudumu kwa muda mrefu, na baadaye Juma akawa amekata tamaa ya kupata mwanamke ambaye atampenda na atamjali. Moja kwa moja leo hii Juma ametufundisha kwamba pengine na wewe leo hii unaweza ukawa unateseka kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna mtu ambaye amepangwa kwa ajili yako na yupo anakusubiri. Sasa jana Jux ameenda Nigeria na ameenda kumsalimia mpenzi wake anaitwa Priscilla, na moja kwa moja kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo tumeona namna ambavyo Priscilla alienda moja kwa moja airport kwa ajili tu ya kumpokea Jux na namna ambavyo alienda pale airport. Kuna ngoma mbalimbali ambazo Jux aliandaliwa, lakini moja kwa moja akaenda hadi nyumbani kwa huyu mwanamke, namna ambavyo mkwe wa Jux amempokea vizuri kabisa. Kila mmoja anasema kweli huyu mwanamke pengine ni kweli amempenda sana Jux. Sasa hizi hapa ni video mbalimbali na kila mmoja anafurahishwa kuona Jux sasa hivi ni mtu mwenye furaha na amepata mwanamke wa chaguo lake kabisa, na huyu mwanamke inaonekana kabisa anampenda sana Juma Jux. Basi hebu tazama vizuri kabisa hizi hapa video na utaniandikia comment yako, unahisi hao ni kweli unapendana? Of course kuna baadhi ya watu leo hii wanahisi labda pengine ni kiki ambayo Juma anaitengeneza na huyu mwanamke, lakini moja kwa moja kuna wengine wanasema ukitazama vizuri kabisa ni kama serious watu hawa wanapendana. Bana, tukutane hapo chini, mambo ni mengi sana hapo chini, utaandika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Bana, nikushukuru sana na see you next time.